Course, karibu sana kwenye exclusive interview bwana. Leo niko katika hekalu la Lukamba bwana huko. Yaani bwana Lukamba sijajua bwana mazingira gani kayafanya mpaka amefanikisha hichi kitu. Mimi baadaye nitaongea naye. Of course tuko naye nyumbani kwake huko. Blaza, mambo vipi?
Ah, mambo ni swadakta kabisa.
Fresh.
Ah, burudani nyingi.
Bwana, ile hekalu linatutisha kidogo.
Ah, lazima liwatishe wadogo zangu, mpambane. Harakati za kutafuta maisha mdogo wangu. Tumeanza kitambo. Ukiwa unakula upepo kwenye minazi kama hii mida hii, tulia unakula upepo. So si haba, umepigika kweli kweli.
Mtu akiniuliza swali au akiuliza swali kwamba Lukamba ya mafanikio yote kayapata kwenye masuala yake ya cameraman au muziki.
Ah, sawa mziki nao bado hujaanza kunilipa nao, msitaki kunitafutia na nikalogwa jamani. Na bado masuala yangu ya cameraman huko, photographer, videographer huko, na mambo yangu mengine, biashara zangu za chini kwa chini, unaelewa. Mimi na biashara nyingi tu zingine za kuuza pumba ndugu yangu, na mimi nimewekeza sehemu nyingi nyingi. Juisi za miwa nini, vibanda banda vipo kibao, viduka duka vya chips chips vidogo vidogo ambavyo vile uweki nickname wala nini, yani unajua zile. Mimi napiga tu, unaelewa, naweka vitu vingi. Sio kwamba tuone sehemu zinazosimama Lukawise Lukamba ni ujue ni big project, sababu watu tayari wameshaichukua Lukamba ile. Sasa ukiweka kibanda ka chips hapo unaonekana sasa kafulia. Wakati mimi napata riziki. So ndio maana naamua kidogo vitu vingine viende chini kwa chini ya.
Sawa sawa. Sishigi na Maboya ni project ambayo imeenda mjini. Ule ujumbe ambao ulikuwa umeulenga mle, unadhani ulikuwa unawahusu umewapata?
Umewapata vizuri tu. Umewapata vizuri tu na
Hivi ni kina nani hao?
Wanajijua, mimi sina muda wa kusema, lakini wameipata vizuri na basi ingekuwa kila mtu ana mabiti mazuri humu ndani, ingekuwa hamna. Na wewe kama unaona ni rahisi sasa, na wewe nenda katafute biti zuri, kaimbe kama nilivyoimba mimi, alafu tuone na wewe nyimbo yako itaiti. Ehe, wewe ukiona kama mimi na rahisi.
Na Maboya bwana haitafika sehemu fulani, ushanielewa? Na sasa hivi tunaiona kabisa ngoma bwana mjini bwana, kule club bwana, ngoma linachezwa sana. Una maneno gani ya kuambia?
Mimi nafikiri ilikuwa ni mitazamo yao na dharau zao. Mdharau mwiba umchoma. So nafikiri waende tu maklabu wakatembee, afu wataona. Afu sasa uzuri wa ile nyimbo, yani bado nimwambia watu bwana nataka nitoe nyimbo nyingine, tupe video. Ni kama hiyo tulieni kwanza, enjoy ni nayo tu kwanza hiyo story video wala nini. So nyimbo imeiti na shukuru Mwenyezi Mungu, na wale wote waliokuwa saa nyingine wanajifanya nyimbo itafika wapi, wao ndo wa kwanza kupiga kwenye magari yao. So na pia nao nawashukuru sana kwa sababu walinifanya nikapata nguvu sana ya kuendelea kufanya promotion yao.
Of course kuna maswali mengi sana ambayo watu walikuwa wanajiuliza bwana. Kuna watu ambao Wasafi umefanya nao kazi wengi sana na uliwasupport. Mfano wasanii kama Lava Lava na Zuchu tuliona ni watu ambao hawakuposti kabisa kazi yako. Ulikuwa unajisikiaje ile kitu kwako?
For me najisikia poa tu kwa sababu ilivyo so posti na sisi tutakaa kimya kama vile kama walivyokaa wao Bunda na sisi tunakaa Bunda. So mimi siwezi kukaa nikaenda kumlazimisha mtu niende kwamba bwana sasa nakulazimisha ndugu yangu posti kazi yangu au fanya hiki na hiki, hapana. Yaani wewe ukijisikia kuposti posti, usipojisikia fresh tu, haina noma wala nini, na tutafika tu. Yani mimi simlazimishi mtu ndugu yangu. Wewe ukitaka kusupport support, usipotaka njia ile.
Watu bwana na connect bwana kwamba da Lava Lava na Lukamba alikuwa ni washikaji sana before, lakini stage iliyofikia kutokusapotiana kidogo kama wanaona kama sio nzuri hivi. Unadhani yale mnapokea vipi hizi comment?
Mimi nafikiri Lava Lava yeye anatakiwa angalie, ajue kwamba ule umboi mwanangu, tumetoka mbali, tunafanya hiki. Tusapotiane. Sasa sijui dogo anakuwa ananihofia kwenye muziki au basi kijana alihofia, anajua kabisa. Anajua bwana kabisa anakuja ku take over. Mdogo wangu. Kana anakuja sasa atasaidiwa huyu. Bwana, usiogope bwana Lava Lava bwana. Wewe unajua bwana. Wewe una usiogope bwana. Support your own boy, wewe support your own boy nini? Usitaki kujifanya eti unamsupport mtu tu kwenye kamera tu peke yake, msupport mtu hadi kwenye muziki.
Iwe wote siwe
So eti una nani na nini, msupport tu mtu, msupport. You never know bro, you never know. Ushangaa nimepiga collab na Chris Brown hapa afu Ukaomba hata collab na mimi kana kuchungulia kwenye miwani, cheki, angalia afu na
Matulia huko.
kavu kavu tu.
Game zinakuwa nyingi sana brother bro.
Afu le mzala mwiba na hujui, you never know bro.
Hivi Lukamba, kuna bwana kwenye muziki bwana kuna mambo mengi. Hivi kuna hizi story watu wanasema kama kwenye muziki bwana watu wanaloga kweli?
Ah, mziki watu wanaloga.
Kabisa.
Watu wanaloga, sio waongo bana. Watu wanaloga. Na washirikina, unafikiri kwani mshirikina au mlozi atakuja atakwambia eti bwana ndo nimetoka kuloga jana bwana, unajua mwanangu ndo hivyo washikaji. Unaweza kumuuliza kana kwambia usiamini hizo imani. Kesho kizunguka na mkuta ndo kwanza ametulia ndo mpiga kilinge hatari namba moja. Watu wanafanya sana imani za kishirikina sana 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 sana. Maana kikaga tena Dulla Makabila ndo story zake. Ah, hatari jana nimedondosha mbuzi huyo. Kweli tutaweza kweli. Ingia tunakuingia mbuzi kafara.
Kazi nzito.
Watu wanafanya sana na wanapenda tu kujikopesha kopesha, lakini wanafanya. Na nafikiri kila mtu na imani yake, mwingine akisoma dua, mwingine akifanya hiki nafanya hiki, kwa sababu ni vijicho vinakuwa ni vingi, unaelewa. Unafanya kazi ya muziki ni kazi ambayo inaonekana na watu wengi, so kila mtu anakuchukia, mwingine anakuchukia from nowhere tu, so unaelewa. So kusoma dua ni jambo jema. Wengine so kuloga, so ni kujikinga tu, kusoma dua, Mwenyezi Mungu akunyoshee mambo yako inshallah. Yeah.
Kuna watu bwana Lukamba alikuwa na connect. Kuna kipindi unakumbuka msanii Ibra aliwahi kulalamika kwamba alikuta bwana akavunjiwa nazi kwenye nyumba yake anakoishi. Umeona watu waka connect kwamba inawezekana Wasafi na Konde Gang ni beef ambalo lipo, watu wanafahamu hivyo kitu. Nadhani hata watazamaji wanaelewa hichi kitu kipo. Watu waliconnect na Wasafi. Hivi tangia uishi pale Wasafi, tunafahamu ile ni familia yako. Mambo ya kuvunja nazi hapo kweli? Kuvunja nazi.
Yani sasa nataka kuongea maneno mengine yatanitia ubaya sana. Yani mtu wa Wasafi akatoke akamvunje nazi Ibra. Hapana jamani, hata kama ndo sasa kuizingishia Wasafi, hapana jamani, imekuwa too much sasa. Unaelewa? Vitu vingine jamani, hapana jamani. Ukute labda mwenyewe Ibra tu mdogo wangu aliamua yeye kujivunjia nazi mwenyewe pale, akajipostisha mwenyewe. You never know, unajua ya mambo. Sio unajua bana, mjini kugumu mzee, mjini kuingia unahitaji akili nyingi. Unaelewa, lakini kusema tu kwamba tu mtu anaweza akatoka kule Wasafi, sijui akatoka nani sasa, msanii gani pale? Yaani kama nani msanii? Mfano labda tuchukue kama wewe ndo ndugu mwandishi sasa, ndo mimi nakuuliza swali, mfano pale, mfano kama msanii gani aenda akamvunjie nazi Ibra?
Kipindi kile watu walikuwa na connect sana vidoti. Unajua tunakumbuka Ibra alitoa ngoma kumdisi Rayvanny, nakumbuka kipindi kile.
Yani
Kwenye ile beef ya Kajala na nani pale kipindi kile. Si ndo na nani yalikuwa pale pale mambo ya nazi pale.
kwa yani Rayvanny akamvunjie nazi Ibra.
Kuja kweli.
Jamani. Ndugu, usinichonganishe mwandishi, mimi ni msanii na pia na we never know, kesho kutwa tunaweza kupiga collab na Ibra. So mimi nipende tu kuja kusema jamani, tuachanage tu kuweka vinyongo na una mabifu yasiokuwa na mpango. Mambo sijui kanivunjia nazi, sijui mwingine kafanyaje, sijui haya mambo kidogo tuachane nayo. Yaani tufanye mziki, tufanye tuwe kama wa Nigeria, tupendane, umeelewa? Haya mambo sijui kumvunjia nazi mwenzio kufanyaje, mara sijui asifike, mnadumaza mziki tu wa Tanzania. Ya kwamba hata kama asipofika Ibra au asipofika Rayvanny, nini wewe unafaidika nini?
Inakuwa kuna.
Yaani kwamba wewe utakuwa unaimba kama Rayvanny na wewe utakuwa unaimba kama Ibra. Haya ni vitu ambavyo haviwezekani. Haya mambo tuache bana, ni mambo ya kishamba sana yani. Wa Nigeria hawana mambo haya. Sisi wabongo tumekuwa na mambo ya kishamba sana nao sometimes inapoteza mziki bwana.
Watu wameshikilia sana.
Inakuwa ni ujinga sasa, mtu anaona watu wanasupport sana ujinga sana, yani imekuwa siku hizi sana kwa sio sawa yani.
Bana.
Kasi Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.